Niambie za huko.
Ni nzuri tu.
Mbona unanidanganya tu kila siku? Takutengenezea uchanja, kuwekea vyombo mpaka nakosa pa kuanika vyombo vyangu.
Nitakutengenezea mke wangu. Unajua shughuli ndio zinanisababishia mambo ya shamba. Unajua usipofanya kazi huwezi kula eh?
Lakini kila kitu kina wakati wake.
Sawa, kwani nimekataa? Unajua sasa hivi hii kauli mbiu ya bwana mkubwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli inakwambia hapa kazi tu.
Hata kama kazi tu, lakini na mambo mengine yapo.
Ni kweli. Usijali. Lina, kuna jambo moja najaribu kutafakari. Unajua anayepata na kuridhika ndiye anayefilisika. Na yule ambaye anazidi kutafuta zaidi na zaidi, yeye ndio anapata zaidi.
Una mantiki gani hapo?
Namaanisha rafiki yangu Jero katika majaruba yake yale ya mpunga alivuna gunia 30. Lakini alipopata gunia 30 hakuendelea. Akalizika. Lakini sasa hivi leo hii tunaposema hana hata gunia moja.
Nini ushauri wako sasa?
Mimi namwombea kwa Mwenyezi Mungu tu aendelee kumpa changamoto zaidi na zaidi, ili siku nyingine anapojaribu kufanya shughuli yoyote, yani awe ana upeo na kile kitu ambacho anakifanya.
Unajua maneno yako sio mazuri sana. Amekosa. Tunatakiwa tumpe hata gunia moja jamani.
Akija hawezi kukosa. Haya, niandalie vilika sasa.
Hakuna chakula.
Tumeishiwa.
Kila kitu kipo.
Sasa
Nimechoka tu.